Augustine Okrah. Lakini kabla ya hapo kuna Bencham, ile maana ya timu ambako alitokea yeye Augustine Okrah. Sawa. Ile timu nako kuna mashtaka ambayo Yanga amefungiwa kutoka timu ililalamika FIFA, manake kesi ilienda FIFA. Yanga ameshtakiwa, wameshindwa kesi, wanatakiwa walipe pesa, lakini pia kama hawajalipa hiyo pesa itabidi wafungiwe. Ya Okrah nayo Yanga hivyo hivyo itabidi wafungiwe. Si unanielewa? Miaka 3 mpaka walipe hiyo pesa. Lakini kwanza nimwambie Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said yeye ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Sawa. Mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Afrika.
Kitu kinachofanyika kwenye klabu yake kinamtia aibu na doa kubwa sana. Sijui wenzie atakuwa anamjadili nini sasa wanapokuwa wamekutana mezani, alafu mwenyekiti yupo pale, alafu nyumbani kule kuna waka moto. Engineer Hersi Said ajue kinachofanyika sasa hivi kinamuondolea credibility, yani uaminifu na kuonekana thamani yake ikoje katika mpira wa miguu. Unajua unaweza kufanya vitu vingi sana, sawa na unaweza kutengeneza juisi ya sukari, si ndio? Lakini ukiwa tone moja tu ya shubiri umeshaondoa kila kitu. Ikafanya mambo mengi mazuri, lakini anakoenda ni kwenda kuharibu kabisa image yake. Yanga ni aibu. Kesi mbili hata miezi miwili haijafika. Kuna haja gani ya kwenda kupambana kisheria na kisheria wakati una wanasheria ambao wanaweza kukupa ushindi? Hiyo mechi imeisha, ilikuwa imeisha Chamazi. Muda si alitumia muda gani huyu jamaa? Mechi imeisha, tunaangalia kwenye TV, pap, imeisha. Sio katumia muda gani huyu? Utakuta kashafika sehemu ya starehe. Ako yuko na kundi kubwa la watu. Kwenda kupiga shisha.
Sikia huko DJ akipiga mziki, sikia jina limetajwa.
Unaona sasa mambo haya. E bwana, kuna ufunguo. Tunatambua uwepo wa ufunguo.
Lugano, kuna sakata ambalo limetokea siku ya jana. Kwa upande wako una nini cha kuzungumza? Unaona Yanga wana changamoto gani kwenye hili sakata la Okrah baada ya jana sasa kufungiwa tena? Ni vitu ambavyo vimetokea ndani ya Yanga kwa misimu hii miwili, ni kama mfululizo vimefululizana, mara akafungiwa kwa ajili ya mchezaji huyu, mara mchezaji huyu. Jana tena inajirudia ni Okrah, Yanga wanafungiwa tena kwenye upande wa usajili. Unaona kuna changamoto gani hapa kwa Yanga pamoja na hawa wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kucheza hapa kwetu
Kabla sijasema changamoto zozote ambazo mimi naziona, lakini kwanza nimwambie Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said yeye ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Sawa. Mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Afrika?
Kitu kinachofanyika kwenye klabu yake kinamtia aibu na doa kubwa sana. Sijui wenzie atakuwa anamjadili nini sasa wanapokuwa wamekutana mezani, alafu mwenyekiti yupo pale, alafu nyumbani kule kuna waka moto. Kitu ambacho sio sawa. Unajua kudaiwa, hata serikali inadaiwa, si ndio eh? Lakini kwa namna gani? Kwa staili gani inakusaidia, unadaiwa kwa sababu yani ilitokea tokea vipi hilo deni? Yule ni mchezaji, sawa eh? Augustine Okrah. Lakini kabla ya hapo kuna Bencham, ile mechi kwa maana ya timu ambako alitokea yeye Augustine Okrah. Sawa. Ile timu nako kuna mashtaka ambayo Yanga amefungiwa kutoka timu ililalamika FIFA, manake kesi ilienda FIFA. Yanga ameshtakiwa, wameshindwa kesi, wanatakiwa walipe pesa, lakini pia kama hawajalipa hiyo pesa itabidi wafungiwe. Ya Okrah nayo Yanga hivyo hivyo itabidi wafungiwe. Si unanielewa? Miaka 3 mpaka walipe hiyo pesa. Sasa ukiangalia mtu ambaye analalamikiwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mafanikio ambayo amepata Engineer Hersi Said sasa hivi. Mimi mara nyingi nishawahi kutukana sana na mashabiki wa Simba. Nishawahi kuambia sasa hivi Engineer Hersi Said ni kioo cha mpira wa Tanzania, wa vijana wa Tanzania katika mpira, katika uongozi. Yaani kama unataka kwenda kujifunza kwa kiongozi wa mpira miguu Tanzania, basi kajifunze kwa Engineer Hersi. Lakini kwenda kujifunza, hatuwezi kujifunza vizuri kukiwa na tabia kama hizi za kuwa na madeni ambayo unalalamikiwa FIFA. Si ndio?
Kwamba unataka kufuta kauli yako?
Yaani kauli yangu siwezi kuifuta. Kuna baadhi ya vitu kafanya vizuri, lakini hili linaenda kumtia doa. Umeelewa? Kwa sababu Engineer Hersi Said kaipandisha Yanga kufika sehemu. Lakini doa hili la kudaiwa na klabu tumeona imekuwa na mlolongo mrefu sana. Kuna kina Kambole walikuwa medai hapo, sio kina nani walishakudai kwa Yanga. Yaani imekuwa mlolongo muda mrefu sana. Sasa ile inaipelekea taasisi kuwa na mwendelezo wa matukio kutokuaminika na watu, kwamba hata ukifika sehemu mtu akisema Yanga si wako hivi na hivi na hivi, Mtu akikuletea tu fact pale anajua uweze hata kumshtaki kwa sababu kweli ulikuwa unadaiwa, si ndio? Uongozi wa Yanga kama wanasheria waliokuwa nao hawaitoshelezi. Kuna haja gani ya kupelekana FIFA? Bwana, tutakupeni pesa hata kidogo kidogo. Wangekubaliana pengine sasa wangekuwa shamaliza. Bwana, tutakuwa nakupa asilimia kadhaa baada ya muda fulani, kadhaa muda. Wakiona mtu napewa pesa, unafikiri mtu ataendelea kukudai? Hakudai, si ndio? Lakini inawezekana Yanga wakifanya hivyo wanaruhusu kesi ziende FIFA au CAS. Uendeshaji wa kesi pia una hela nyingi. Kwa hiyo unaweza kujikuta Yanga wanaingia kwenye magharama ya kuendesha kesi, msafirishe mwanasheria kwenda nje, si nini. Waachane nayo mambo sasa hivi. Mchezaji anadai shilingi ngapi? Angalieni kanuni zinasemaje, sheria zinasemaje, mpeni hela zake aondoke. La sivyo unakoelekea Yanga ni kwenda kujichafua na kujidhalilisha, kwa sababu kuna kipindi wachezaji wengine watatamani kuja Yanga, lakini wakija kuangalia profile ya Yanga, kuna wachezaji ambao wanadai pesa wapewe hela zao. Wataona kule mimi siwezi kwenda, siwezi taki kwenda kuvutana na kesi tena. Lakini kama akitoa, kuna baadhi ya wachezaji ukipigia simu, bwana njoo Yanga, bwana nilikuwa natamani sana kuja Yanga. Sasa utatamani vipi Yanga wakati unaona kuna baadhi ya wachezaji wengine walikuwa na matatizo na hiyo club? Kwa hiyo Engineer Hersi Said ajue kinachofanyika sasa hivi kinamuondolea credibility, yani uaminifu na kuonekana thamani yake ikoje katika mpira wa miguu. Unajua unaweza kufanya vitu vingi sana, sawa na unaweza kutengeneza juisi ya sukari, si ndio? Lakini ukiwa tone moja tu ya shubiri umeshaondoa kila kitu. Sasa ndo anachoenda kukifanya Engineer Hersi Said. Kafanya mambo mengi mazuri, lakini anakoenda ni kwenda kuharibu kabisa image yake. Yanga ni aibu. Kesi mbili hata miezi miwili haijafika. Kuna haja gani ya kwenda kupambana kisheria na kisheria wakati una wanasheria ambao wanaweza kukupa ushindi? Waachane na mambo Yanga, wanazidi kuidhalilisha na pia kudhalilisha mpira wa Tanzania.
Okay, unadhani labda kutokana na matokeo haya ambayo wamepata kwenye michezo miwili Yanga, lakini pia na hili sakata ambalo linaendelea, unadhani wanazidi kuendelea kujiweka kwenye hali mbaya zaidi?
Of course, kama huku kuna changamoto. Najua changamoto za timu hizi za Kariakoo zikifungwa, mambo mengi yanabadilika. Umeelewa? Siku zote, yani ikishafungwa mambo yote yanabadilika. Sasa swala linakuja likiongezeka na hili, ina maana itabidi muongeze vikao. Vikao vya kujadili namna ya kulipa pesa, namna ya kuiweka timu ikawa na utulivu na namna ya kushinda tena msimu ukapigwa back to back. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na utulivu kama umefungwa, unadaiwa, unatakiwa si usisajili, si nini. Lazima uweze kuwa na utulivu. Lakini utulivu huu unakosekana kutokana na viongozi vile ambavyo wanavifanya ambavyo havileti afya hasa kwenye mpira wa miguu.
Okay, tuko kwenye international break na mechi ya mwisho ndani ya wiki hii ametokea mambo mengi, Gamondi mara nini, Gamondi mara nini. Hivi Gamondi bado anasalia pale Jangwani?
Gamondi anasalia. Vita ameshinda.
Eh?
Gamondi ya vita ameshinda.
So kwamba kapoteza mvuto kwenye dressing room.
Of course kulikuwa na matatizo mengi sana, lakini hekima ya viongozi wa Yanga, kulikuwa na mvutano of course kama mimi nilivyosikia. Mvutano, wale ambao walikuwa wanasema abaki wameshinda, wale ambao walikuwa wanasema waondoke, sio kama wameshindwa, hoja zao hazikutosheleza, lakini wameamua, kwa taarifa nilizokuwa nazo, wameamua kumnyoa kocha msaidizi Musa Ndao, wamemnyoa. Kuna taarifa ya
Amepiga mbuzi wa kafara.
kwa taarifa nilizokuwa nazo, kocha wa KMC inawezekana ndiye ambaye akakaa pale, Maureen akaenda kuwa msaidizi.
Morin.
Kwa hiyo yote hayo ni mipango, lazima mmoja achinjwe inapotokea swala lolote lile kwenye timu za Simba na Yanga. Kama hajachinjwa mchezaji basi kuna kiongozi. Kama sio kiongozi basi kuna kafara lingine lazima itokee tu. Ndo kama hili.
Kwa kocha msaidizi ndo kafanywa mbuzi wa kafara. Kuna sakata pia la Azizi bwana. Kwamba dada yetu kule.
Bwana Azizi ameharibiwa. Azizi mpaka dakika hii mimi binafsi kwa macho yangu siwezi kuongopea kwamba nimeambiwa na mtu, mimi mwenyewe kwenye mishemishe zangu nikiingia kwenye sehemu fulani za starehe, baba sasa wewe mama. Hiyo mechi imeisha, ilikuwa imeisha Chamazi. Muda si alitumia muda gani huyu jamaa? Mechi imeisha, tunaangalia kwenye TV, pap imeisha. Si katumia muda gani huyu? Tukakuta kashafika sehemu ya starehe. Ako yuko na kundi kubwa la watu. Kaenda kupiga shisha.
Sikia huko DJ akipiga mziki, sikia jina limetajwa.
Unaona sasa mambo haya. Bwana kuna ufunguo.
Tunatambua uwepo wa funguo. Sasa anaona kichwa kinajaa. Kwa hiyo kuna tabia zingine ambazo zinawashusha viwango vya wachezaji, Aziz Ki flop, lakini lazima waangalie nini ambavyo vimesaidia vimepelekea huko. Inawezekana utaratibu wa uongozi wa kuwakalisha kambini au wa kuwatoa kambini usiete matunda. Waangalie nini ambacho kinatokea. Lakini professional wachezaji wanakaa hawakai kambini. Sawa eh? Tisha kuongeaga na George Mpole wakati anacheza huko Kongo. Shasema sisi hatukagi kambini. Mchezaji yoyote anajitambua. Kwa hiyo ni Aziz Ki mwenyewe kujitambua kwamba mimi ni professional, nimekuja huku kwa ajili ya kucheza mpira.
Wachezaji licha ya kwamba walikuwa hawakai kambini. Hii kwa ambayo inaendelea sakata la Gamondi kusema kwamba Gamondi anaacha wachezaji wanaishi maisha yao, wanakuja labda masaa 24 kabla kambi kwenda kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo. Unaona kutokana na aina ya wachezaji ambao tuko nao hapa nyumbani Tanzania na aina ya ligi yetu, unaona kwamba ni kwa miaka ya mbeleni tunaweza tukafikia huko, ama unaona bado Tanzania hatujafikia kwenye viwango hivyo?
Ya, nadhani sio kwamba hatujafikia. Tumefikia na ni maamuzi tu na kuwa na zile tamaduni zetu ambazo tunazijua. Mchezaji kukaa kambini, sawa, sio mbuzi wa kufugwa yule. Na unapokuja kuchezea timu za ligi kuu lazima ujitambue kwamba ni professional. Nashangaa watu wasema wachezaji professional. Professional ni yule ambaye kazi yake ile ambayo anaifanya ndio inamlipa kuendesha maisha yake. Sasa mchezaji wa mpira wa miguu yoyote ambaye yuko ligi kuu, sawa, sio kwamba atoka uwanjani anaenda kuvua samaki. Yeye akitoka uwanjani ni kazi yake ya mpira. Inawezekana kaangalia mpira kwa ajili ya kujiboresha mwenyewe. Ile ndio professional yake. Yeye hata akitoka nyumbani lazima ajitambue. Kwa hiyo inawezekana pia kwa maana ya TFF na bodi ya ligi na wadau wengine wakasaidia wachezaji wetu wa nyumbani hawa kujitambua, kujua kwamba unapotaka kuwa professional kuna tabia gani. Alikuja Ntibazonkiza hapa, sawa eh? Tushapata nafasi ya kuzungumza kwa nini ka maintain kiwango chake mpaka pale alipo. Kuna Meddie Kagere mpaka leo anacheza na miaka kama 38, 37. Kwa umri wa Kiafrika inawezekana kwa zaidi ya hapo, si ndio?
Na K Juma.
Ehe, lakini ka maintain. Kuna tabia za kucheza mpira. Wewe mwenyewe unajitambua, unakaa kambini, unakaa kwako, una tabia zako ambazo unatakiwa uwe nazo kujua wewe ni nani. Kwa hiyo sidhani kama tunatakiwa tuwe bado tuwe kama amateur tukae kambini. Hapana, sisi sio wanajeshi. Wachezaji wa mpira sio wanajeshi. Rudi nyumbani, jua tu kwamba unapojishughulisha na mpira kuna vitu usijishughulishe navyo sana hivyo vitu kuliko mpira. Kwa hiyo unatakiwa kila kitu ule kwa kiasi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Okay, huyo ni Lugano Israeli ambaye tumezungumza naye mengi sana ambayo yanahusiana na mpira wa miguu. Na nikwambie tu mtazamaji wa Rimo TV pamoja na Like Media, endelea kubaki na sisi kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Langu jina ni VICA Vika Saba. Imekaa njema kabisa.